مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين.
Na kuna kisa kimoja, Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hizi fitna fitna za wanawake. Unajua wanawake wana fitna fitna kidogo, wana wivu sana.
Ndio.
Mwanamke anaweza kuwa na adabu, ana heshima, lakini ukija kwenye wivu mwanamke anaweza akawa akamtoa mpaka akili, kwa sababu ndo wivu unawasumbua kwenye maisha yao.
Wake zake. Ni kweli. Mm.
Sasa Aisha na Hafsa walikuwa maswaiba wao, kwa maswaiba, kwa sababu mmoja mtoto wa Saidna Umar, mwingine mtoto wa Abubakar, umenifahamu?
Mm. Mm.
Kwa hiyo walikuwa maswaiba kwa sababu watoto wakubwa na hao wakubwa ukaribu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mmoja wa wake zake alikuwa na mwanamke mmoja, huyo Mariatul Qibti.
Mm.
Kwa alikuwa anamsifia sifia kidogo kwenye kupika.
Ndio.
Unafahamu maradhi na mimi maradhi yangu na wewe maradhi yangu kwenye kumanjei vitu vizuri vizuri kidogo.
Eh, eh, ndio.
Na Mtume alikuwa anamsifia sifia. Kwa hiyo ameingia wivu.
Mm.
Kwa kuingia wivu sasa wakapanga mpango kwamba Mtume leo akija tumwambie kwamba kala nini, yani mbona ana Yesu anasifia sifia lakini mbona kama kala vitu havieleweki yani.
Eh, ndio.
Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyorudi akamkupatia mke wake Bi Aisha, akamwambia madha akalta ya Rasulullah, umekula nini? Mbona kama umeelewa?
Mm.
Akakasirika akaondoka, kwa sababu hapendi mambo ya hafambana na vitu kama hizo. Kwenda kwa Hafsa, naye Hafsa alkadhalika akamwambia vile, kwa sababu mpango wao ulikuwa umekamilika. Wewe umenifahamu ya Rasulullah, kama akalta maghafil, kuna chakula fulani ukila kinakuwa kinatoa harufu kama ule kitunguu tufano.
Ndio. Mm. Eh, ndio.
Basi Mtume akaapa akasema, wallahi billahi sintakula tena. Kwa alikula asali. Sasa ndo Allah subhanahu wa ta'ala ndo akawa, hiyo ndo sababu nuzuli. Sasa hiyo umeelewa vizuri bwana, lima tuharimu ma ahalla Allah, so tahrim kama hivyo, so tahrim ya sema ya ayuha nabii, mtume Mwenyezi Mungu, lima, kwa nini tuharimu ma ahalla Allah lak, unaharamisha alivyokuhalalishia Allah, alafu Allah akamsamehe, Allahu ghafuru rahim. Mungu amekusamehe, lakini kwa nini unaharamisha? Sasa ndo wakaanza kudada ile sura ukisoma ndo anadadavua ilivyokuwa mipango yao.
Mm.
Mwisho sasa inavyomaliza inasema daraballahu mathalan mra'ata Nuhin wa mra'ata Lut. Mwenyezi Mungu amefanya mfano kwa mke wa Nuhu na mke wa Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihin, walikuwa chini ya waja wetu wema, yani wake waliozingua.
Mm.
Yani si nimekuanzia kule hao walifanya mpango.
Mm.
Sasa wanawake waliozingua ndio moja kati ya wanawake ambao wamezingua, mke wa Nabii Nuhu na mke wa Nabii Lut.
Ndio. Mm.
Nuhu wa Lut. Walikuwa ni wake wa watu wakubwa, manake tahta abdaini min ibadina salihin, katika waja wetu wema.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo akasema wadaraba Allahu mathalan imra'ata Firaun, na Mwenyezi Mungu Asia na siku moja ukija nitakupa elimu, ana elimu kubwa kidogo, bahari hiyo kidogo.
Ndio. Mm. Sumbua, sumbua.
Umeelewa vizuri bana, mke wa Firaun umeona vizuri bana. Mke wa Firaun yeye sasa, pamoja alikuwa kwa mtu mbaya, lakini yeye alikuwa mwema.
Ndio.
Yani mfano wa wanawake ambao walikuwa chini ya waja wetu wema wakafanya ubaya, ndio kama hao mke wa Nuhu na mke wa Lut. Lakini mke wa Firauni yeye alikuwa Asia rahimahullah, alikuwa chini ya Firauni, alafu yeye akawa mwema.
Mm.
Idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna, alimwambia Mwenyezi Mungu akiwa katika nyumba ya Firauni, ya Rabbi nijengee mimi, nijengee mimi indaka baitan fil janna, nyumba peponi, nipe pepo mimi.
Umeona vizuri bwana. Kwa hiyo alikuwa mcha Mungu. Umeelewa? Na mwanamke wa mwisho Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha nafakna fihi min ruhina wa sadaqat min kama hivyo. Usije unaelewa vizuri. Vitu kwa sababu sio rasmi, kwa hiyo na mimi nakuwa nakupa juu.
Wewe tupe bwana, sio ndio kipindi chake hichi. Sasa hatuwezi kuongea vitu ambavyo kidogo
Nakuwa nakupa juu kwa juu, umeelewa vizuri bwana.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد.